Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwako na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God CAG lililoko jijini Dar es Salaam. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Joseph Katunzi. Karibu.
Neno hilo, wengine wataka lifuate mila zao. Haiwezekani, neno ni la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Andika shinda kushindwa kwa kudai haki 52 mpaka uzipate. Uliye na Biblia fungua Isaya 43 ule mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, we ni Mungu wa rehema nyingi sana. Tumekuja kwako tu watoto wako. Yako mambo Mungu umeturuhusu tukukumbushe. Si kwa sababu unasahau, bali unataka tukukumbushe. Nasi leo tumekuja Mungu kukumbusha. Ziko haki zetu zimepotea, tumedhulumiwa, tumenyang'anywa, pia kwa kukosa maarifa. Bwana wa mabwana, tumesogea kwako ndani ya somo hili, utusaidie. Kila mmoja akukumbushe, aojiane na wewe, aeleze mambo yake, apewe haki yake. Katika jina la Yesu wote tuseme amina. Somo letu leo lina malengo yafuatayo. Lengo la kwanza, umkumbushe Mungu haki zako. Lengo la pili, udai haki zako. Tuojiane, manake dai. Lengo la tatu, tetea haki zako. Anasema eleza. Zielezee hizo haki unazipataje, manake unazitetea. Lakini lengo la nne ni upewe haki zako. Kwa hapa Isaya 43:26, unikumbushe. Maana yake ukishajua haki zako, una haki mbele za Mungu kumkumbusha. Baba, ulisema katika neno lako, sitakufa bali nitaishi. Kwa hata kama kuna mtu anasema kufa, haki yako mbele za Mungu unasema sitakufa bali nitaishi. Lakini anaposema unikumbushe, maana yake huwezi kumkumbusha kitu ambacho kijui. Huwezi kumkumbusha Mungu kitu ambacho kijui. Kwa lazima kwanza usitambue haki zako na umkumbushe Mungu. Maana yake uende mbele za Mungu, mwambie Mungu ulisema. Ulimwengu wa roho ndivyo unavyotenda kazi. Kwa wasomaji wa Biblia mnafahamu Injili ya Luka sura ya 4, Shetani na Yesu waliojiana. Shetani anamwambia Bwana Yesu, jidondoshe, kwa sababu nakukumbusha kwenye maandiko Zaburi 91, Bwana alisema atakuagizia malaika mikononi mwao watakuchukua usije ukaanguka ukajikwaa mguu. Na Yesu akamkumbusha Shetani, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Shetani anakuja na andiko, Yesu naye anakuja na andiko. Shetani anamkumbusha Yesu andiko na Yesu anamkumbusha Shetani andiko. Kwa Mkristo hawezi kupata haki kama hatajua haki zake. Kwa unaweza ukaingia darasani lakini wewe usomi, sio mwanafunzi. Kwa hapa ninageuza watu akili zao, baadaye ya kusema nimeenda kwenye ibada, unakaa saa nzima umetulia. Hapana, kubali kuwa mwanafunzi. Kwa hapa maandiko yanaeleza, anasema unikumbushe. Baba, mama, kama hauna cha kumkumbusha Mungu, huna chako. Bwana anasema unikumbushe, hujamkumbusha. Kwa jambo la pili anasema tuojiane. Unaposema sitakufa, kwa nini? Kwa nini usife wakati wengine wanakufa kwenye ukoo? Kwa nini usiharibikie wakati wengine wanaharibikia kwenye ukoo wenu? Kwa nini Ubarikiwe wakati wengine wamekwama kwenye ukoo wenu. Kwa huwezi kupewa haki kwa sababu tu ni Mkristo. Unaposema sitakufa, ongeza swali, kwa nini usife? Kwa Mungu anasema njoni tuhojiane. Si swala la kusema sitakufa bali nitaisha. Mungu anataka utoe sababu kwa nini usife. Wanaotaka ufe wana sababu inayojibu kwa nini, na wewe lazima uwe na sababu inayojibu kwa nini usife. Lakini wengi tunabeba mstari, babu ulisema katika Zaburi sitakufa bali nitaishi, unakameza kama mstari, lakini jibu la kwa nini hausemi. Yesu alipokuwa anaelezea uponyaji, akaeleza akasema, ninakwambia pokea uzima. Lakini anasemaje? Imani yako imekuponya. Wakamleta mgonjwa kwa Yesu. Biblia inasema alipomuona mgonjwa ana imani ya kupona, akamwambia mgonjwa, imani yako imekuponya, beba godoro lako uende. Kilichomponya mgonjwa sababu ni imani yake. Kwa si swala la kupeleka mgonjwa. Mgonjwa anaweza akaenda hana imani na akaondoka kwenye ibada hana imani. Yesu alipoiona imani ya mgonjwa akasema, beba godoro lako uende, sababu imani yako imekuponya. Kwa hapa unaona sababu inayosababisha jibu. Unaweza ukaomba una imani. Kuna imani ya kupokea na kuna imani ya kuamini tu. Ni vitu viwili tofauti. Ukisoma Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, utamuona mtu mmoja anaitwa Naamani, jemedari wa jeshi la Shamu. Akashuhudiwa na mjakazi wake, binti wake wa kazi. Akamwambia, laiti bwana wangu ungelikuwa katika nchi yetu ya Israeli, mkono wako wenye ukoma ungeponywa, kwa sababu kule kuna nabii. Biblia inasema Naamani akaamini. Akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme, naomba kibali nitoke katika nchi yetu niende Israeli, naomba waraka. Mfalme wa nchi akamwandikia jenerali wake, mkuu wa majeshi mwenye ukoma, akamwambia nenda. Akamwandikia mfalme wa Israeli, namtuma ndugu yangu huyu Naamani, ni mtu wangu wa muhimu, naomba umponye ukoma wake. Biblia inasema Naamani akapeleka waraka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipoupokea waraka akatetemeka. Akaita wasaidizi wake akamwambia, angalia huyu jamaa anatangaza vita. Mimi ni nani hata niweze kuponya mwenye ukoma? Habari ikamfikia nabii Elisha. Elisha akamwambia mfalme, mwambie huyo Naamani aje kwangu. Naamani akaenda kwa Elisha. Mungu akamwambia Elisha, huyo siweke mkono, mwambie aende katika mto Yordani ajichovye mara ngapi? Mara 7, ukoma wake ulitakasika. Naamani alikubali? Alikataa. Naamani alikataa, akamwambia, anawaambia wasaidizi wake, nilidhani baba askofu, baba mchungaji, nabii alitakiwa aje aweke mkono papa penye ukoma, halafu atamke maneno yake nitakasike. Mimi nikaende bichi. Ni mgonjwa, ana masharti mpaka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani kaenda kapangilia, mchungaji atatoka, ataweka mkono, akimaliza kuweka mkono, sijui nitaanguka, nikinyanyuka mimi nimepona. Hapana. Mawazo yako si mawazo ya Mungu, na mipango yako sio mipango ya Mungu. Mwache Mungu aitwe Mungu. Kwa Elisha akamwambia nenda kaoge, kajichovye kwenye maji mara 7. Akataa. Wakampepea pepea wale wasaidizi wake. Alipokubali akaenda. Mara ya kwanza ukoma upo, mara ya pili ukoma upo, mara ya tatu ukoma upo, mara ya nne ukoma upo, mara ya tano ukoma upo, mara ya sita ukoma upo. Maana yake unajichovya alafu unajiangalia, unajichovya unajiangalia, ukoma upo, mpaka ilipofika mara ya 7 ndipo ukoma ukaondoka. Kwa uponyaji wa Naamani ulikuwa kwenye mara 7 kujichovya kwenye maji, si mara moja. Kwa na kama Mungu amekwambia wewe ili utakasike ukoma wako ni mara 7, lazima uende mara 7. Ukienda mara moja umeenda kinyume na Mungu. Kwa Biblia inasema alipojichovya mara ya 7 ukoma wake ukatakasika.
Sasa hapa ninataka nikuambie nini? Ni sawa sawa na mtu ambaye anakwenda anataka uponyaji, lakini sababu ya kuponywa haipo. Kwa sababu ya kuponywa ya Naamani ilikuwa kwenye maji kujichovya mara saba basi. Na Yesu anasema walikuwepo wenye ukoma wengi kipindi cha Nabii Elisha, aliponywa mmoja mgeni anaitwa Naamani. Kwa sio kwamba ule mto Yordani unaponya ukoma, ulikuwa ni special for Naamani kwa siku moja basi. Kwa kama kuna wakoma wengine walienda kwenye mto Yordani kuponywa, hawakupona, kwa sababu hakuna neno ndani ya mto linalosema ukoma wako utakasike kwenye mto. Neno lilikuwa ni neno la Naamani toka kwa Elisha, ndilo Mungu analoliangalia. Yeremia 1:12, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hili Mungu aangalie neno lake, lazima kwanza uliamini neno, ulielewe neno, ndipo anaposema njoni tuojiane. Lakini kipengele cha tatu ambacho nimekiweka pale, anasema eleza mambo yako. Baba, mama, una mambo yako yanaitwa yako kwa sababu ukishajua haki zako unazidai. Zinaitwa haki zako hata kama ninazo mimi. Kwa swala kwamba haki zako hanazo mtu mwingine haina maana sio za kwako. Cha kwanza elewa hii ni haki yangu na idai. Eleza mambo yako, eleza mambo yako upewe haki yako. Kwa kabla haujadai haki, zielewe haki zako. Ndio maana anasema eleza. Kwa ukieleza sababu za wewe kudai unachodai, Mungu atakufanyia. Na sababu lazima itokane na neno la Mungu. Unamwambia Baba, mimi naumwa. Lakini katika Isaya 53:4-5, Bwana ulisema hakika umechukua masikitiko yangu, Bwana umechukua magonjwa yangu, kwa kupigwa kwako Kristo mimi nastahili kupona. Eleza mambo yako upewe haki yako. Sasa bahati mbaya tuna watu ambao hawajui mambo yao, kwa hiyo hawawezi kuyaeleza kwa sababu hawayajui. Kwa kitabu hiki kitakufundisha mambo 52. Kati ya mambo mengi ambayo ni haki yako unatakiwa kuyajua na kuyadai na kuyaelezea na kuyatetea ili yathibitike kwako. Isaya 54:13 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hivyo lazima haki yako ithibitike. Kwa kama haujui hii ni haki yako, huwezi kuidai na wala haiwezi kuthibitika kwako. Kwa hiyo siku ya leo itakutajia haki 52. Haki ya kwanza ambayo ni haki yako ni haki ya kusamehewa dhambi katika damu ya Yesu Kristo. Warumi sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 11. Biblia inasema basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Kwa damu ya Yesu Kristo imemwagika msalabani ili mimi na wewe tuhesabiwe haki. Kwa hiyo hatuhesabiwi haki kwa damu za mbuzi, hatuhesabiwi haki kwa damu za kuku, hatuhesabiwi haki kwa damu za paka, hatuhesabiwi haki kwa damu za watu. Tunahesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Kwa wewe baba, wewe mama, ni wajibu wako kuiendea damu. Unapoomba msamaha wako, unapomwambia Mungu naomba unisamehe, lazima uapply damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo ndiyo damu ambayo tumepewa wanadamu kuhesabiwa haki. Mathayo 26, 26, 28, Bwana anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kitabu cha Warumi 4:8 anasema heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Kwa hiyo Mungu anasema amebarikiwa mtu yule ambaye amemsamehe dhambi. Haki ya pili, Mkristo dai haki ya kuponywa magonjwa yako yote. Kwa upasi wewe kubeba magonjwa. Isaya 53:4-5, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, ameyachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa uponyaji unapatikana kwa njia ya kifo cha Yesu msalabani. Wakati anapigwa mijeredi mgongoni, Biblia inasema magonjwa yetu yalipigwa. Kwa mantiki hiyo, wewe na mimi tuna haki ya kuponywa. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2:14 anasema kisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki na kutuhukumu, iliyokuwa uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kwa pale kwenye msalaba, haki ya wewe kuumwa Mungu ameigongomelea msalabani. Kwa hiyo ukijua kwamba uponyaji ni haki yako, utadai uponyaji. Haki ya tatu. Haki ya tatu ni haki ya ukombozi dhidi ya nguvu za mauti. Ukisoma kitabu cha Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwa Yesu wakati anakufa msalabani alikuwa anaibatilisha ile mauti isiwe kwako. Haki ile ya nne ni haki ya wewe kuwa tajiri. Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema mmejua jinsi gani, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hapa tunaona Yesu msalabani, yeye anafanywa maskini ili wewe upokee mfumo wa wewe kuwa tajiri. Umaskini wetu unatoka kwa Adam pale kwenye bustani ya Edeni. Bwana alimwambia Adam, Mwanzo sura ya 3:19, anasema kwa sababu umetenda dhambi utailima ardhi na ardhi itakuzalia michongoma na miiba. Kwa hiyo shetani alikamata uchumi tokea kwa Adamu, lakini Adamu wa mwisho Yesu Kristo, yeye ameturejeshia uchumi pale msalabani. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Kwa ni haki yako mtu wa Mungu kumiliki mali. Kwa kama wewe uliandikiwa hamna kitu, msalaba unakuandikia uwe na kitu. Kwa vile tulivyovipoteza kwa Adamu, Yesu amevirejesha. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 40 hadi 47, anasema katika Adam tunakufa, lakini katika Kristo tunauishwa. Kwa hiyo Bwana alipokufa msalabani, yeye alikufa kwa ajili yetu ili sisi tupokee uzima wa milele. Kwa hiyo yako mambo mengi utajifunza, ninayafafanua hapa kwako uyaone. Mwanzo 3:19, Bwana anamwambia Adam, wewe ni udongo na udongoni utarudi. Ukienda Mwanzo 3:24, Bwana akamfukuza mwanadamu kwenye bustani ya Eden, lakini Yesu anamkomboa mwanadamu kwenye bustani ya Goligota. Ukienda Mathayo 27, unaona Yesu pale Goligota ni kwenye bustani, anatangaza ukombozi wa kumrejesha mwanadamu kwenye miliki yake. Haki ya tano ni haki ya ulinzi. Dai kulindwa na nguvu za Mungu. Kwa ni haki yako ulindwe. Mkristo havai hirizi, Mkristo afugi majini, Mkristo haendi kwa waganga. Mkristo aliyeamini analindwa na nguvu za Mungu, ni haki yake. Zaburi ya 91:10-12 anasema mabaya hayatakupata wewe, nami nitakuagizia malaika wangu watakulinda. Zekaria 2:5 Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kukuzingira wewe pande zote. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema nasi tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa njia ya imani. Kwa ni lazima uelewe. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja mizimu, hawa wanataja majini, hawa wanataja hirizi, hawa wanataja uganga. Sisi tulioamini tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Nenda kitabu cha Ezekieli 20:13. Mimi Mungu niko kinyume na hirizi zenu. Kwa hiyo kuna watu wanavaa hirizi, Bwana anasema yuko kinyume na hirizi zao. Kwa Bwana anasema mimi niko kinyume na hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu. Ezekieli 13:20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi. Kwa kama Mungu anasema yuko kinyume cha hirizi, manake hirizi zipo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu kama ndege.
Kwa kuna watu ambao wamerogwa na uchawi unaoitwa irizi. Wanaweza kuweka irizi kwenye biashara, wanaweza kuweka irizi kwenye mlango, wanaweza kuweka irizi kwenye ndoa, wanaweza kuweka irizi kwenye chakula, irizi. Lakini Bwana anasema yeye yupo kinyume. Kwa kama kuna Mkristo unavaa irizi, Mungu hayuko upande wako. Miungu inaweza ikawa upande wako, lakini sio Mungu. Kwa kuna Wakristo ambao hawajali, wao na wanavaa irizi ili mradi amekuta nyumbani kwao wanavaa irizi. Kwa Wakristo hatulindwi na irizi. Haki yetu ya kulindwa ipo katika damu ya Yesu Kristo. Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona damu kwenye mimo ya milango, kwenye maduka yenu, kwenye nyumba zenu, kwenye ndoa zenu, nitakapoiona damu ya mwana-kondoo, anasema humo ndani hakutaingia uharibifu. Sasa wewe badala ya kudai haki ya kulindwa toka kwa Mungu, unaenda kwa mganga, unapeleka ng'ombe, unapeleka hela ili upewe irizi. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja mizimu ya kwao. Sisi tulioamini tunalitaja jina la Yesu Kristo. Kwa ni lazima Mkristo utoke kwenye Ukristo wa kawaida. Ukristo wa kufia dini huku naagua, hapana. Ukristo wa kwenda kwa waganga, hapana. Unaenda makaburini kuomba wafu. Mungu anasema unawezaje kuuliza habari za Mungu kwa watu waliokufa? Biblia inauliza hiyo. Lakini Mungu anakataa. Anasema nyinyi mlioamini hamtatoa sadaka kwa majini. Kuna watu wanayapa majini sadaka. Biblia isingeandika kama hakuna watu wa sadaka kwa majini. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kwa kuna watu wanafuga majini, wanayapa sadaka majini. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Yesu Kristo anasema wewe uliyemwamini yeye usitoe sadaka zako kwa majini. Mambo ya Walawi 17:7, marufuku. Lakini leo kuna Wakristo wanafuga majini. Leo kuna Wakristo wana mizimu, wameijengea madhabahu, wanairisha miungu. Hautaiona mbingu ukiwa ni mtu wa namna hiyo. Kwa ni lazima Mkristo uamue. Huwezi ukawa huku, ukawa huku. Bwana anasema unikumbushe, njoni tuojiane, eleza haki zako nikupe haki zako. Kwa maombi ya ulinzi ni aina ya maombi yanaombwa. Baba, naomba unilinde ninakotoka, unilinde ninakoingia. Bwana, naomba unibariki ninakotoka, unibariki ninakoingia. Kitabu cha Maombolezo 2:19, Bwana anasema inuka ulalamike kabla ya kujacha, anza na maombi. Wewe unakurupuka tu nyumbani. Maombolezo 2:19, amka uombe. Bwana anasema kabla ya kujacha, piga magoti kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako. Unaomba kabla hujaenda kwenye biashara. Lakini ukisubiri waganga na wachawi wakupige matukio, utakwama. Tuna familia ambazo hazina maombi, tuna biashara ambazo hazina maombi, tuna ndoa ambazo hazina maombi. Leo Mungu arejeshe maombi ndani ya familia yako. Bwana anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Wewe unaanza kufanya biashara uanze na maombi. Unaanza kwenda shuleni uanze na maombi. Unaanza kwenda sikulima uanze na maombi. Anza na Bwana ili Bwana awe na wewe. Kwa hapa naeleza uombe. Zaburi 2:8. Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Kile unachotaka kutoka kwa Mungu kiombe. Ukristo tu ambao hauna maombi hausaidii. Wewe sio wa kwanza kuzulika. Kasome Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza andika mpaka wa 22. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa hapa hawatajwi watu wa mataifa, watu wa kanisa. Watu wa kanisa wanatendwa mabaya. Kwa wewe usishangae wala usimlaumu Mungu kwamba oh Mungu kwani umeliruhusu? Hapana, umeomba lini ili lisiruhusiwe?
Biblia inasema Herode akamkamata askofu Yakobo, mtume Yakobo, ndugu yake Yohana, akamchinja akamuua. Asubuhi kanisa linaitwa, linakabidhiwa mwili. Wanaimba Bwana ulitoa, Bwana umetoa, wakazika. Biblia inasema maadui wa kanisa wakashangilia. Si walijifanya warokore hawa? Akakamatwa mtume Petro naye akawekwa gerezani ili naye anyongwe kama alivyonyongwa Yakobo. Ukisoma Matendo ya Mitume 12:5, kanisa likashtuka. Sasa tunazika mtu wa pili hapa, tuziki tena. Unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako, nikupe haki yako. Kwa kanisa likakusanyika kwa maombi nyumbani kwa Maria mama yake Marko. Biblia inasema walipoomba, Bwana wa mbingu akasikia maombi, akatuma malaika gerezani. Wao wanaomba huko gerezani, anatumwa malaika. Petro amelala anasubiri akabidhi roho yake, au ameshakabidhi tayari. Lakini inawezekana Petro alijiandaa kufa kwa sababu mwenzake kashakufa. Unaonaje una ugonjwa uliomuua baba? Unaonaje una ugonjwa uliomuua mama? Unaonaje una ugonjwa uliomuua kaka? Unaonaje una ugonjwa uliomuua babu? Automatically nao unaona huko ndiko ninakoelekea. Hapana, si lazima uelekee huko. Ili ukitaka kuelekea huko utaelekea. Kwa unajua ugonjwa huu kwetu ndio unaotuua. Lakini sasa umeamini na ugonjwa unauona. Ni lazima udai haki ya kutokufa kama babu. Una mizimu sio ya kwako, ni ya babu yako. Una magonjwa sio ya kwako, ni ya ukoo wako. Dai kuponywa kutokea kwenye kona ya msalaba. Mchungaji, nafanyaje? Zaburi 33:10-11. Bwana huyatangua mashauri ya watu, huyabatilisha mashauri ya wazee, ya wajomba, ya mababu, ya mashangazi. Mungu anayabatilisha. Aha. Kwa hiyo ukigundua hiki kitu nilicho nacho kimo ndani ya familia yetu, cha kwanza omba haki ya kubatilisha. Kubatilisha unafanya cancellation, kwamba kweli ugonjwa upo, najua ulimuua shangazi, na huo ulimuua mjomba, na huo asi ulimuua nani, lakini mimi Mungu sitakufa. Kama ulivyogongomelea magonjwa msalabani na laana isiyo na sababu, sasa mimi hainipati. Kwa kama baba yangu alikosea, kama babu yangu alikosea, wakafa kwa kupokezana, Baba naomba rehema, uirehemu familia yetu, kwa sababu umetubu, laana ile iko kumbi. Lakini leo tunakufa kifo cha kupokezana kana kwamba ndiyo haki yetu. Hapana. Usipojua haki hautadai haki. Mtu mmoja alikuwa anasafiri na ndege, hakujua kwenye tiketi yake kuna chakula. Kwa yeye alipoona wanapitisha vyakula, anajua atatozwa dola. Kumbe ile dola aliyolipa kwenye tiketi ina mpaka na chakula ndani, ina na maji, ina na kinywaji anachotaka. Kwa tunasafiri kuelekea Israeli. Kwa yeye alijua kwa sababu hakuna chakula, akafunga chapati, akafunga na samaki. Baba, mama, udaiwi chochote. Yesu kalipa deni. Ni wajibu wako kujua haki zako kuzichukua. Lakini leo tuna Wakristo wanashinda, wanavunja nazi, mara tafute hiki, mara okoteze hiki. Biblia inasema msipokee neema ya Mungu bure. Hakuwa na maana uinunue. Usikae ukasema Mungu ananiona. Anasema niite nami nitakuitikia. Yeremia 33:3. Kwa ukienda kanisani ukakaa, halafu ukasema Mungu leo amekuona umehudhuria. Hapana. Yeye anasema mwanangu karibu, lakini la pili niite. Yeremia 33:3 niite. Manake ni wajibu wako kuita ili yeye aitike. Haujaita haitiki. Narudia tena, haujaita Mungu haitiki. Kwa Petro alipolindwa ndani ya gereza hakuitwa, wakamuitia sasa wajomba. Wakaenda watu wakafunga, wakamwambia Mungu Petro afi. Wakati wale wanaita, Petro kalala, haombi, lakini kafungwa. Soma Biblia vizuri. Malaika akaingia mle ndani, akamkuta Petro amelala, akampiga ubavuni. Pa! Kunyanyua macho namna hii, anamuona malaika. Wakati anashtuka na pingu zinaachia. Akamwambia vaa nguo zako, ifuate. Na Bwana kuonyesha kwamba alikuwa anajibu maombi ya waombaji, Petro akafuata. Akanapita kwenye malindo, lindo la kwanza walinzi wako wamesimama, Petro anapita. Kimareka mareka, kimareka mareka, kimareka mareka, kimareka mareka.
Kafika mpaka kwenye lango kuu la kutoka nje. Akatoka nje. Malaika akaondoka. Petro ajiangalia, niko gerezani, niko nje. Akasema Mungu amemtuma malaika wake. Kwa yeye alikuwa anatoka kama vile anaota. Anakuja kupata ufahamu yuko nje ya gereza. Anaenda hatua mbele kidogo, anafika nyumbani kwa Mariam mama yake Marko. Akuta watu wanaomba. Watu wanalia, Petro aachiwe, Petro aachiwe, Petro aachiwe, Petro aachiwe. Injili ya Luka 18:1, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Yale yanaitwa maombi ya mnyororo mpaka jibu litokee. Wale wanaendelea kuomba, anafika akagonga geti. Dada akijakaza akaja akasikia. Alipofika akamkuta ni Petro, akarudisha kwa furaha. Akaenda kuambia, jamani, Mungu amejibu. Waombaji kwani walikubali? Wakaambia huo mzimu wa Petro. Bwana asifiwe. Kuna majibu mengine ndugu zangu, kumbe watu naomba kutoa jasho. Jibu likitokea unazimia. Unaenda kuibukia huko hospitali. Kumbe jibu tu. Kwa hao wakakataa. Soma Matendo ya Mitume 12 kwamba huyo sio Petro, ni mzimu. Wanasema ni malaika wake, sio yeye. Petro akafuza kugonga, kugonga, mwisho akafungua. Wanashangaa Mungu anavyojibu. Nataka nikwambie, ukijua haki zako kazidai, ziko mkononi mwako. Haki ya sita kwa wale ambao tunatakiwa kuoa ama kuolewa. Biblia inasema si vema uwe peke yako, ni haki hiyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Bwana akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia wala jifanyii. Kwa dada, uwe na umri wa ngapi, uwe na umri wa ngapi, ni haki yako ya kuolewa. Kwa kama ninafahamu haki ya kuoa, haki ya kuolewa ni yangu, naidai. Na kama umefika umri wa kuoa ama kuolewa, hujaolewa ama hujaoa, lazima utafute kwa nini. Kwa ukitafuta kwa nini, unaweza ukakuta kuna watu wabaya wamekufanyia sarakasi. Wewe hujaolewa ama hujaoa, lakini usiku unalala unaota umeoa, mara unazaa, mara unanyonyesha, unajua hapa wauni wameshanitembelea. Kama unabeba watoto kwenye ndoto, unacheza na watoto kwenye ndoto, mara unyonyeshe, mara ufunge ndoa, mara umeolewa, mara uko chumbani na mume wako, unajua hapa nimepigwa. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho. Kwa kama ndoto zako, kwa sababu ndoto zinakuja kwa roho, haziji kwa mwili. Kwa kile unachokiota ni reflection ya kile kilichoko kwenye mwili wako. Ukiota unakula, maana yake umekula. Na wengi ni mashahidi, unaweza ukaamka asubuhi tumbo ndi. Kuna watu wanazalilishwa, kuna watu wanavurugwa, kuna watu wanaolewa na majini, kuna watu wanazaa na majini, kuna watu wanavurugwa, yani mengine hayasemeki. Mtu anaamka asubuhi nyanga nyanga kwenda kuoga, kashavurugwa usiku. Hiyo ndoa imetoka wapi? Kwa kama Mungu alisema si vyema uwe peke yako, na mzimu wa kwenu unasema si vyema uwe peke yako, note down. Maana yake wewe unagombaniwa kama mpira wa kona. Na kwa sababu kama unagombaniwa na wewe sasa ingia vitani. Mwambie Mungu ulisema mimi sitakuwa peke yangu. Kwa sababu mimi si jini, siolewi na jini. Mimi si mzimu, siolewi na mzimu. Mimi sio marehemu, siolewi na babu wala bibi aliyekufa. Unachachamaa. Lakini unashangaa anayevurugwa hana maombi. Biblia inasema vita vyetu, kumbe tuna vita. Kwa vita kanuni yake ni uipigane. Kama ni vita ya roho, pigana kiroho. Kama ni vita ya kimwili, pigana kimwili. Lakini hapa unagundua kwamba ndoa yako imeporwa, ndoa yake imeibiwa, wewe unalala raha mstarehe, unasubiri kuna siku moja utaolewa. Impossible. Nenda Isaya 42 mstari wa 22 na 23. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Ndoa. Watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Mali. Watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Afya. Watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Heshima yao. Watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Ustawi. Shetani ni mporaji.
Yohana 10:10 Yesu amemuita shetani mporaji. Mwizi haji ila kuiba. Kwa shetani usije ukamwekea kiti, ukamwekea na mkeka na kajamvi kwamba ni rafiki. Ukitaka shetani awe rafiki yako, patana naye kama ulivyopatana na Mungu. Lakini kwa sababu tumemkataa shetani, tukamkubali Yesu Kristo, shetani anatuita adui. Kwa hiyo vita vyetu vya kiroho lazima tuvipigane, na silaha mojawapo ambayo tunatumia ni maombi, na silaha ya pili ni damu ya Yesu. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa ushindi wetu upo ndani ya damu ya Yesu msalabani. Lakini Yesu akutupa ushindi wa mezani, alibeba msalaba. Kwa kama Yesu alibeba msalaba, maana yake na wewe you are responsible kubeba msalaba. Kwa nini unakataa kubeba msalaba? Kwa nini unakataa maombi? Kwa nini unakataa kupambana? Kwa nini hutaki kujua haki zako? Unaiangalia familia yenu, shangazi yako kazalia nyumbani, sijui nani kazalia nyumbani. Familia kama mnafanana fanana vipi? Na wewe dalili za kuzalia nyumbani unaziona. Alafu unasema unamwachia Bwana, utazaa. Kwa kama kuna kifungo ambacho kimekufunga, usikipe uhalali wakati si halali. Kwa Bwana anaposema si vema, maana yake ameshaona. Ni vizuri kijana wa kike wa kiume usimame katika haki yako. Wewe uliye na ndoa, ndoa yake imekaa tenge tenge, dai haki ya kukaa kwenye ndoa yako. Inawezekana na ndoa ina sarakasi. Nikisema sarakasi, magomvi. Kuna watu wameingia kwenye ndoa yako. Inawezekana ni watu wa familia yenu uko ulikoolewa. Marko 10 anasemaje? Kitabu cha Marko 10 mstari wa kwanza hadi wa 12 anasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mume wake. Kunawezekana ukawa na mwanamume hajaacha. Inawezekana ukawa na mwanamke hajaacha. Kwa unashangaa ndoa yako inatawaliwa na baba mkwe na mama mkwe. Dawa sio kufunga virago kuondoka. Haki yako ni ipi? Unamwambia Mungu, Marko 10 ulisema mwanaume huyu atamwacha baba yake na ataachana na ndugu zake, ataambatana na mimi. Baba, naomba mume wangu aambatane na mimi. Maombi hayo aliyaomba Lea mke wa Yakobo. Akazaa mtoto wa kwanza akampa jina, wa pili akampa jina, wa tatu akampa jina. Akasoma majina yale watoto yana maana gani? Alipozaa mtoto wa kwanza akamuita Ruben. Akasema sasa Bwana ameniondolea aibu yangu. Akaongeza wa pili, akaongeza wa tatu. Akasoma yale majina. Kwa yule mama alikuwa anazaa kimaombi maombi. Mme wake ampendi lakini anamzalisha. Naye anaelewa hili jamaa linipendi lakini linapenda kuzaa tu. Wako wanaume wa namna hiyo wanapenda chumbani tu. Sebuleni sio rafiki. Unafanya maombi gani hapo? Ni kufunga virago? Hapana. Omba kama Lea. Narudia, omba kama Lea, kaombe maombi ya Lea. Haki ya ndoa imeporwa, unabeba mabegi. Marurushe ngumi, mpige mama mkwe, hana kosa yule. Kosa nalo mmeo. Mwanzo 29 tuanzie wa 30. Akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. 31. Bwana akaona kwamba Lea hakupendwa. Kwa kuna wanawake wameolewa lakini hawapendwi. Mpo akina mama, unaweza ukaolewa na haupendwi lakini umeolewa bwana. Naye akafungua tumbo lake, bali Raheli hakuzaa, alikuwa zai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Ruben. Maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mme wangu atanipenda. Bwana sifiwe. Kwa Ruben maana yake Bwana ameona teso langu, hata sasa mme wangu atanipenda. Ni maombi yale, katoto kama maombi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Simeoni maana yake sikupendwa. Kwa mtoto Simeoni maana yake sikupendwa. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia mwana wa tatu. Kwa hiyo akamuita jina lake Lawi. Lawi maana yake kiunganishi. Kwa majina mengine yana sababu. Kwa Lawi akaitwa kiunganishi.
Ndio maana unaona hata alipokuwa mtu mzima ndiye alipewa kazi ya kuwa mchungaji. Kwa Lawi ndiye Mlawi wa Israeli, ndiye anayeunganisha, ndiye mpatanishi kati ya Waisraeli na Mungu. Ndiye anayekaaga Lawi hapo. Ndio waliopewa kazi ya madhabahu. Lakini mama yake wakati anamzaa ni mtoto wa tatu, akamuita Lawi kwa sababu za kwake. Kumbe Mungu alikuwa anakusudia pia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Akapata mimba tena mwana, mara hii akasema nitamsifu Bwana, akamuita Yuda. Yuda maana yake sifa. Hello. Kwa mahali ambapo Yuda yupo kuna nini? Kuna sifa. Kienda Mwanzo 49:10 anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda mpaka atakapokuja mfanya sheria ambaye ndiye simba wa kabila la Yuda. Leo tunamsifu Yesu kwa sababu ni Yuda. Nasema leo tunamsifu Yesu kwa sababu ni Yuda. Lakini aliyeleta jina ni mama mzazi. Kwa kuna watu wana majina hapa. Kwa ninajaribu kufundisha kwamba uelewe kwamba unaweza ukawa na ndoa yenye shida, si kwa sababu ya shida hakuna mtu anayetamka maneno. Kwa Raheli alikomaa akaomba, kila kizaa anatamka neno, kila kizaa anatamka neno, kila kizaa anatamka neno, mwisho jamaa akawa binadamu. Lakini leo wewe ukiona mume wako msomi unasema naomba taraka. Ndoa ya Kristo haina taraka. Narudia, ndoa ya Kristo haina taraka. Ukiona Mkristo anaacha mke anoa mwingine, hiyo ni drama na usanii wa hali ya juu. Kwa kama huyu mama Lea, mume wake ampendi, anazaa wa kwanza anaelewa, wa pili anaelewa, wa tatu anaelewa, wa nne anaelewa, wa tano anaelewa. Wewe hata hiyo mimba yenyewe ndio hiyo yenyewe moja tu. Nasema mimi naondoka, mume wangu simuelewi. Hapana, kama muelewi muombee mpaka ataeleweka. Ombea ndoa yako, acha sarakasi. Acha sarakasi. Tumeanza kushuhudia Wakristo wanamomonyoa maadili ya Biblia. Yesu anasema hapo ukimwacha mke ukamwacha mume ukaenda kuolewa mwingine, wewe ni mzinzi. Kasome Marko 10, unakataaje? Lakini leo mtu akisikia tu akupendi, umeshazaa watoto wanne, anakupiga chini, anachukua dogo dogo center. Haiwezekani bwana. Haachwi mtu hapa. Narudia tena, haachwi mtu. Na kama ulikuwa na mpango wa kuacha, meza hicho kidonge, tulia. Kwa kufanana wewe ndio huyo huyo sarakasi. Shukuru Mungu amekupa kufanana wewe. Wewe mwenyewe sarakasi unazo kutosha ndani ya moyo. Kaza roho, mganga Mungu. Haki ya saba. Unaomba haki ya saba ni haki ya kutokengeuka, kutoiacha imani. Unajiombea Mungu, naomba na mimi nifike mbinguni. Mbinguni si Mungu kukupo, na mimi naomba nifike. Piga ua, naomba nifike. Unaiombea imani yako isitindike. Imani inaweza kufa, imani inaweza kuwa dormant, imani inaweza kuzaa na imani inaweza kuzaa. Kwa Yohana 17 Yesu analiombea kanisa. Anasema, Baba, hawa nawaombea, usiwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu, manake wasiache imani. Kwa imani ni mbegu ambayo inalindwa. Dada, ombea imani yako hata kama una kizunguzungu cha kila aina. Kwa shetani anachokifanya, ameanza kuzalisha moyo wa kuiacha imani. Yohana 17 mstari 11 hadi 12, Yesu anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Nilipokuwa pamoja nao naliwalinda kwa jina lako, naliwalinda ulilonipa. Kwa imani inalindwa. Ukisoma waraka wa Yuda kwa watu wote, anasema muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa imani inalindwa, imani inashindaniwa. Dada, baba, mama ulioko hapa, ombea imani yako isitindike. Shetani anaweza akavuruga imani yako ukatindikiwa. Watu wanashangaa ulikuwa unampenda Yesu, sasa hivi na ibada uendi. Watu wanashangaa ulikuwa ni mtu unayejitoa, sasa hata kujitolea ujitolei. Leo tuna Wakristo wanakaa nyumbani wanasalia kwenye TV. Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Wewe unawasha TV pale unakula runinga. Nasema umesali. Usiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Watakatifu wanakusanyikaga. Na kule mbinguni tutakusanyika. Wataimba, watafurahi siku ile tunapokusanyika mbele za Bwana. Lakini leo unaweza ukaamua Jumatatu, January to December hakuna kwenda kanisani na kuwa mpagani mambo leo. Lakini umebatizwa na msalaba unao.
Jumapili imekuwa ni siku ya kufua nguo na kutembelea wagonjwa. Haifai. Bwana anasema siku sita fanya kazi, siku ya saba nimeitenga kwa ibada. Unaingia kanisani na saa. Mchungaji akizidisha mahubiri kidogo umechomoka kama umeme. Wewe ni nani kama sio Mungu kupa afya hiyo na kupa na mkono wa kuvaa saa? Mheshimu Mungu, mpe Mungu nafasi yake. Siku ya ibada ni siku ya ibada. Zima simu, tulia. Lakini leo mnaua ibada, mnaleta mambo ya drama drama. Tumezalisha Ukristo pagani. Mnaleta uzungu ambao ni upagani. Unaangalia ma TV, watu wako Hollywood, unafikiri ndio maisha yenyewe ya Marekani yale. Kumbe sinema zile drama. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza nilipokwenda Marekani, nilikuwa sijui kama Marekani kuna omba omba. Mimi nilikuwa sijui. Napita mtaani pale Chicago nakuta kuna watu wanapiga ngoma, watu wanawapa shilingi dola moja moja. Kaka. Na wapo na hawa kina nani wapo na huku. Kumbe wapo bwana. Maskini wako dunia nzima. Kagugo angalia maskini wa Marekani, homeless wanavolala kwenye mitaro. Na ni wazungu na ni wa Marekani. Alafu unasema ni afadhali niwe nini? Niwe paka Marekani. Paka. Paka. Na watu mnakufuru. Bwana asifiwe. Wewe toka hapa nenda Marekani bila sababu, utalala mtaroni wewe. Najaribu kufundisha na kufikirisha. Tuna vijana ambao wanawaza kwamba Marekani kuna maisha yapi? Utarudishwa hapo umevaa taulo. Shukuru Mungu. Kwa ni lazima uelewe. Kwa usiiache imani kwa sababu ya vitu vya kupita. Kwa kuna Wakristo wengi wanavurugwa, wametiwa moyo wa kuiacha imani au waendelee na imani. Na bahati mbaya hata mwenyewe uombei imani yako. Imani ulionao dada ina thamani. Wenzako wote wameshindwa, bado wako disco. Wenzako bado wanadanga, we angalau umechomoka kwenye kudanga huko na Yesu. Songa mbele. Kuna watu wanakushangaa na kuona kanisani, wanajua ulikuwa kiruka njia. Leo wanashangaa umenyanyua mikono na abudu, wanasema Mungu anaokoa na hiyo jamaa. Bwana asifiwe. Sisi wengine tumezaliwa vijijini. Mimi nasoma kuja kufika darasa 7 napika gongo. Gongo kitega uchumi na unakunywa vile vile, sio kupika na kunywa. Lakini Mungu anakuchomoa katikati ya wanywa gongo wadogo, watoto wadogo. Ina maana nimekunywa gongo nikiwa mdogo sana. Lakini nikafaulu mtihani wa darasa 7 nikaenda sekondari. Leo unaposimama unahubiri, leo ukienda watu ambao unalingana nao umri, wengine hawana meno ya mbele. We meno yako yote na wala yatingishiki. Shukuru Mungu, mpe Bwana makofi kwa meno yako. Kama unajiona maskini wewe, hujai kuona maskini my friend. Unaoga maji yanapita kwenye ngozi. Wewe shukuru Mungu bwana. Kuna watu wanarogwa. Wanaweza kuiroga imani yake isiendelee. Kivipi mchungaji? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi wa 12. Elima mchawi alimloga Sergio Paulo, akamtia moyo wa kuiacha imani. Matendo ya Mitume 13:6-12, kasome pale kwa muda wako. Kwa Elima huyu anaroga, anamroga mtumishi wa Mungu. Unaingia kanisani kusikiliza neno, mtu anakupuliza. Unaanza kulala kwenye ibada. Usikilizi neno, unaanza kusoma message na ibada inaendelea. Uko hapo unawaza maharage sasa hivi saa karibu saa ngapi maharage? Una njaa isiyokuwa na sababu. Wakati Filipo anamhubiria mtu mwingine anaroga pembeni. Ibada huwa zinarogwa ndugu zangu. Kasome Matendo 13. Filipo alikuwa anahubiri kama mimi ninavyohubiri, pembeni kuna mturutumbi mchawi anaroga. Asiamini, asiamini, asimsikilize mchungaji, asiandike chochote. Anapiga, anapiga, anapiga. Nani akashtuka? Filipo akasema hapa tuko wawili tunaohubiri. Akagemgeukia Elima yule mchawi, akamkemea, ile pepo likamtoka. Sergio Paulo akaokoka. Bwana asifiwe. Vita vya kiroho, kumhubiria mtu mpaka akuelewe ni shughuli nyingine. Kuna wengine hapa tangu nianza hawajanielewa. Kuna mwingine kabisa hataki chochote, yeye anataka mchungaji, baba mchungaji ashuke pale amtikise tikise basi. Biblia inasema Elima yule mchawi akaroga. Anaroga sio mtu afe, awe na moyo wa kutokuipenda imani. Unaweza ukaenda kwenye nyumba za kupanga, unafika kule unakaribishwa na rafiki zako, wanaweka chakula. Ulikuwa mwana maombi, maombi yanakufa. Kaangalie kilichoua maombi nini? Jirani yako alikupa pilau. Haikuwa pilau ya kuua, ilikuwa ni pilau ya kuneutralize, kudemoralize, usiwe na ibada. Unasema amekuja na moto hapa. Hamjawahi kusikia maneno hapa, amekuja na moto, atapoa tu. Hii ni keko hii. Inatamba na hii ni keko hii. Wewe una habari? Siku Ya kwanza umehamia, umepiga maombi, ukafunga na anga, wakasema kaja na moto, atapoa tu. Hii ni keko hii. Kuna watu wana keko yao, kuna watu wana temeke yao, kuna watu wana kimara yao, kuna watu wana kijichi yao. Wanajua hapa ufanyi lolote mpaka umuone mzee fulani au bibi fulani. Lakini wewe unaingia na moto, tena moto wa mabua, ukaambia atapoa tu. Bwana asifiwe. Wanakupozaje? Kasome Hesabu 22, kasome Hesabu 23, kasome Hesabu 24, kasome Hesabu 25. Unaona Baramu na Baraki walipogundua Israeli wana moto wakafanyaje? Wakawaalika kwenye sherehe, Ujirani Mwema Avenue. Wakaandaa bonge la pilau, bonge la party la ujirani mwema. Kumbe wanamlenga jirani mwema mmoja tu anaitwa Israeli. Kwa jirani mwema alipokwenda kichwa kichwa akala pilau. Mungu alimwambia, nyinyi mnaondoka hapa mnakwenda kwa Kanani, chakula chenu kitakuwa ni mana, sio pilau. Wakasahau wao ni waramana, wakala pilau. Walipokula pilau kilitokea nini? Kasome Biblia. Walipomaliza kula kile chakula, Biblia inasema chakula kile walichokula ilikuwa ni sadaka imechinjwa kwa miungu. Wao hawana habari kwamba wanapewa sadaka, wao wakajua ni chakula cha jirani. Watu wakaanza kuwa wazinzi wasioeleweka. Siku hiyo moja walikufa watu 24,000 wana wa Israeli kwa ugonjwa unaitwa tauni. Kilichowaua pilau. Baba, mama, si kila chakula unachokaribishwa ni chakula. Hata kama una njaa, kuna maeneo mengine nenda umefunga. Narudia, hata kama una njaa, maeneo mengine funga. Sile kama mchwa. Wewe wakileta bagia humo, kalimati humo, kababu humo, kabibi humo, kashangazi humo. Wewe Kristo hali kila kitu. Wengine hapa mnaelewa hawa jamaa wamechinja, wamemchinjia Mungu wao sadaka. Wewe na kuhusu nini kwenda kula nyama zao? Kama sio uroho, kwa mroho mpaka unapitiliza unakula nyama za sadaka. Mpaka unafungwa, wanaua kitu cha imani. Aya, haki ya 8, dai kutokudhulumiwa haki yako kiroho na kiuchumi. Kuna watu ni Wakristo, lakini dhuluma ndiyo maisha yao. Kile unachofanya unadhulumiwa, kazini unadhulumiwa, shambani unadhulumiwa, ukioa mke wanadhulumu, ukifanya hiki wanadhulumu, ukifuga mbuzi wanakudhulumu. Dhuluma, roho ya dhuluma. Isaya 54:14, kataa dhuluma. Bwana amesema utathibitika katika haki. Dhuluma ni roho inayofuatilia watu wa Mungu. Isaya 54:14, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna wengine mko karibu na kuonewa. Kwa haki yako usipoidai itadhulumiwa. Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, Yesu akatoa mfano wa mwanamke mmoja aliyekuwa amedhulumiwa, anadai haki yake. Anasema alikuwepo kadhi dhalimu, mtu asiyejali watu, akawa anadhulumu. Huyu mama akaenda kudai haki yake. Yule alipodaiwa mfululizo akasema, ingawa simchi Mungu, lakini huyu mama kadai sana, hebu mpe haki yake. Zaburi 13 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi anaomba anasema, e Bwana, hata lini utakaa kimya? Maana yake nadhulumiwa, wako maadui wameinuka juu yake. Haki ya 9 ni haki ya kuangushwa kwa maadui zako. Bwana anasema nitakuwa mtesi wao wakutesao. Kwa wale wakutesao hawawezi kuwa watesi kwa Mungu mpaka wakutese. Bwana anasema nitakuwa maadui dhidi ya hao wakutesao. Hawawezi kuwa maadui wa Mungu mpaka kwanza wakutese. Kwa kuna watu mnateswa na watu, na kwa sababu hamjui Mungu anasemaje kwa habari zenu, unatulia tu. Shetani amejiinua. Mwambie Mungu, Zaburi ya 35, teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wale walionichimbia mashimo, wanaoniendea kwa waganga, wanaonizulia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo. Eleza mambo yako, eleza mambo yako, eleza mambo yako, upewe haki yako, haki inadaiwa. Isaya 43:26, njoni tusemezane, tuhojiane, unikumbushe. Eleza mambo yako baba, eleza unataka nini, ni haki yako. Sasa watu wanainuka wanakutia makwenzi humo tu. Haki ya 10 ni haki ya kurudishiwa furaha uliyoipoteza. Kuna watu tumepoteza furaha. Umeokoka lakini huna furaha.
Una kazi lakini huna furaha. Una ndoa lakini huna furaha. Una biashara lakini huna furaha. Unasoma lakini huna furaha. Umezaa lakini huna furaha. Kwa wengi tumepoteza furaha. Bwana akurejeshee furaha. Sababu iliyosababisha furaha yake ikaondoka, ukiijua mwambie Mungu akurejeshee. Inua sadaka yako juu. Baba, sadaka hii hata kama haifanani na kile alichoibiwa, bado ni sadaka. Umetufundisha ili tupate faida. Wako ambao watajiandaa kutoa sadaka za thamani, kama Daudi alivyojiandaa akamwambia Arauna Myebusi, siwezi kutoa sadaka isiyokuwa na thamani. Nasi Baba tunakataa kutokutoa sadaka isiyokuwa na thamani. Tunakataa sadaka zisizokuwa za thamani zisiwe kwenye mikono yetu wala kwenye maisha yetu. Maana Bwana, fungu letu ni fungu la kuwa matajiri, na sadaka zetu ziendane na utajiri wetu. Mapato yetu yaendane na utajiri wetu. Haki yetu ya kumiliki uchumi wa nchi hii tunairejesha kwetu. Katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amina.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG jijini Dar es Salaam. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.